Saa 7 usiku, kila mtu alikuwa amelala nyumbani kwa Mama Bella. Esther alikuwa amelala chumba kikubwa pamoja na mpenzi wake Walter na Bella alikuwa amelala chumbani kwake. Mbwa wa jirani alianza kubweka kwa nguvu na Walter alifungua macho taratibu. Mbwa huyo alianza kupiga ukunga howling na Walter alikunja sura kwa hasira kisha kuamka na kuketi kitandani. Walter alimtizama Esther aliyekuwa amelala usingizi pembezoni mwake kisha kushuka kitandani akiwa amevaa boksa pekee na kwenda hadi dirishani na kuchungulia nje, ila hakuona kitu chochote zaidi ya upepo mkali uliokuwa ukivuma pamoja na wadudu waliokuwa wakizunguka kwenye taa za nje. Walter alirudi kitandani na kulala akijaribu kupuuzia kelele za mbwa huyo. Bella alikuwa amelala kwa ubavu kitandani kwake na taratibu alihisi tumbo lake likimkoroga na kujikuta akikunja sura akiwa bado yuko usingizini. Akiwa amevaa gauni jeupe fupi la kulala, Bella alizidi kukunja sura akihisi tumbo lake likichemka kwa joto kali na taratibu alijigeuza na kulala kwa mgongo akiweka mkono kwenye tumbo lake. Ghafla duara dogo la mwanga mwekundu lilitokea kwenye kona ya chumba chake na kumsogelea Bella kitandani. Mbwa wa jirani alizidi kupiga ukunga kwa nguvu na ghafla mbwa wengine watatu waliokuwa kwenye nyumba nyingine tofauti nao walianza kupiga ukunga wakipokezana kelele hizo kwa nguvu. Mwanga huyo ulisogelea tumbo la Bella kisha kuzama ndani yake na taratibu tumbo la Bella liliwaka mwanga mwekundu hafifu. Bella alizidi kukunja sura akiwa usingizini na taratibu alianza kusugua tumbo lake bila kuona mwanga huo ndani ya tumbo lake na taratibu alianza kutokwa na jasho usoni akihisi mwili wake kuchemka kwa joto kali. Ghafla sauti ya bundi ilisikika karibu na dirisha lake na Bella alianza kupumua kwa nguvu, mwanga ukizidi kung'aa tumboni kwake. Mbwa na bundi walizidi kupiga kelele na Walter alishindwa kulala kutokana na kelele hizo, kisha kwa hasira alishuka kitandani tena na kutoka nje ya chumba akifikiria kwenda kuwapiga mawe mbwa wanaopiga kelele. Bella alizidi kutokwa na jasho akipumua kwa nguvu na taratibu mwanga ulipotelea tumboni mwake na bundi na mbwa walinyamaza kimya ghafla. Walter aliyekuwa amekaribia mlango wa nje alisimama kwa mshtuko baada ya ukimya kutanda ghafla. Walter alikunja sura kwa mshangao akisikiliza kwa makini ila hakusikia chochote hadi upepo ulikuwa umetulia. Baada ya kusikiliza kwa muda, Walter alinyanyua mabega kwa mshangao kisha kuanza kurudi chumbani akipiga miayo kwa nguvu na ghafla alisimama baada ya kufika mlangoni kwa Bella. Walter alitizama mlango wa Bella kwa muda kisha kutizama mlango wa Esther akifikiria na taratibu alikamaya kitasa cha mlango wa Bella. Walter alifungua mlango wa Bella taratibu akikwepa kupiga kelele kisha kuchungulia ndani na alimuona Bella akiwa amelala kwa ngongo kitandani bila kujifunika. Walter aliingia chumbani kwa Bella kwa kunyata akifunga mlango taratibu kisha kugeuka na kutizama mapaja ya Bella yaliyokuwa wazi kutokana na gauni lake kupanda juu sana. Walter aling'ata lipsi zake kwa uchu akimsogelea Bella kitandani kisha kumshika mguu taratibu akitizama usoni, lakini Bella aliendelea kulala usingizi bila kuhisi chochote. Walter alipapasa mguu wa Bella taratibu akipeleka mkono kwenye paja lake na taratibu Bella alianza kukunja sura akiwa usingizini. Walter alishusha boksa yake chini kisha kukamata mbao yake na kuanza kujichua taratibu akiendelea kupapasa paja la Bella na mkono mwingine. Walter alianza kupumua kwa nguvu akipeleka mkono kwenye ua la Bella na ghafla Bella aliketi kitandani akiwa bado amefunga macho. Walter alitoa macho kwa mshtuko kwa kuwa Bella aliketi kwa haraka mno kwa miujiza, lakini aliendelea kumpapasa paja taratibu. Usiogope. Itakuwa siri yetu, umesikia? Nitakupa kila kitu unachotaka ila mama yako asijue. Walter alisema kwa sauti ya kunong'oneza, ila Bella aliendelea kufunga macho yake akiwa ameketi kitandani. Walter aliinama akisogelea lipsi za Bella na ghafla Bella alimkamata shingo kwa nguvu. Unafanya nini? Niachie. Walter alilalamika akijaribu kutoa mkono wa Bella singoni kwake bila mafanikio. Taratibu Bella alinyanyuka akiwa ameshikilia shingo ya Walter aliyekuwa akikazana kumtoa mkono wake kisha kusimama kitandani akiendelea kumkaba Walter. Miguu ya Walter ilielea hewani akiwa amebebwa kwa shingo na Bella na kujikuta akipigwa na butwaa kwa nguvu alizokuwa nazo, Bella akiendelea kuhangaika.
Bella alifungua macho na Walter alihisi moyo wake kuganda barafu baada ya kuona macho ya Bella yaking'aa rangi nyekundu. Ukimgusa huyu msichana tena, nitakufanya mlo wangu, Bella alisema kwa sauti nzito ya kutisha kisha kumwachia Walter alianguka chini akiwa na boksa yake miguuni. Akiwa bado amesimama kitandani, Bella alifunga macho kisha kurudi kulala kwa ubavu kitandani kwa utulivu. Walter alisimama na kuvaa boksa yake kwa haraka kisha kukimbia na kutoka nje ya chumba cha Bella kwa haraka na kurudi chumbani kwa Esther akipumua kwa nguvu kwa uoga. Walter alibana mlango wa Esther kwa funguo na stopa kisha kupanda kitandani akipumua kwa nguvu na kulala pembezoni mwa Esther akijishika shingo yake iliyokuwa inamuuma kwa kukabwa akijiuliza ni nini kimetokea. Saa 8 usiku, Lucy alikuwa amelala chumbani kwake akiwa amevaa gauni jeusi la kulala aliposikia upepo mkali ukivuma ndani na kwa haraka alikurupuka na kuketi kitandani kwa mshtuko. Lucy alipepesa macho chumbani kwake ila hakuona chochote kutokana na giza tororo na ghafla alisikia kishindo kikubwa mbele ya kitanda chake kama mtu ametupa mfuko mkubwa wa simenti chini. Lumen. Lucy alisema kwa nguvu na taa za chumbani kwake ziliwaka. Lucy alitoa macho kwa mshtuko baada ya kuwaona watu watatu wamesimama mwisho wa kitanda chake wakiwa wamevaa kanzu nyeusi kubwa zenye kofia zilizowafunika nyuso zao, hooded cloak. Watu hao waliokuwa wamejipanga mbele ya kitanda, mtu wa upande wa kulia alikuwa amevaa mkufu mweusi ulioning'iniza fuvu la paka. Wa upande wa kushoto alikuwa amevaa mkufu mwekundu ulioning'iniza meno matatu ya simba na mtu wa katikati alikuwa amevaa mfuku mrefu mweusi ulioning'iniza pembe na mkononi alikuwa ameshikilia fimbo ndefu nyeusi iliyochongwa kichwa cha nyoka aina ya kobra kwa juu. Mnataka nini? Lucy aliuliza akiwatizama watu hao waliokuwa wamesimama tuli. Mfalme Hedone amechoka kungoja. Anataka kujua ni lini mwanae atakuwa tayari kurithi kiti chake. Mtu aliyesimama katikati alisema kwa sauti nzito ya kiume ya kutisha na Lucy alishusha pumzi kwa nguvu akifikiria. Bado hatujakamilisha zoezi la kumpatia malkia wake ila hivi karibuni atakuwa tayari. Lucy alisema kwa msisitizo na mtu huyo alinyanyua fimbo yake na kuipigisha chini na ghafla kichwa cha nyoka kilibadilika na kuwa hai. Lucy alitoa macho kwa uoga akitizama kichwa cha nyoka aliyekuwa akimtizama na macho mekundu akitoa ulimi wake nje mara kwa mara. Hakikisha unakamilisha zoezi hilo mapema. Mwanaume huyo alisema kwa msisitizo na nyoka wake alitema mate ghafla ila hayakumpata Lucy. Hamna shida. Nitakamilisha. Lucy alisema kwa uoga akimtizama nyoka huyo juu ya fimbo. Kingine, tumesikia unamtafutia Prince wa Hedone waumini. Mtu wa upande wa kushoto alisema kwa sauti ya kike ya kutisha na Lucy alitoa macho kwa wasiwasi. Aliniamuru kufanya hivyo, haikuwa nia yangu. Lucy alijitetea kwa uoga akiwatizama watu hao kwa wasiwasi. Watu wote ni mali ya Mfalme Hedone. Hawezi kuwa na waumini mpaka arithi kiti, umesikia? Mwanamke huyo alisema kwa ukali na Lucy alitingisha kichwa kusema ndiyo. Nimeelewa viongozi wangu. Lucy alisema kwa adabu akiinama chini kama anawaabudu. Tutakuja tena. Mwanaume wa katikati alisema kisha kugonga fimbo yake chini na taratibu moshi mkubwa mwekundu ulitanda ndani ya chumba hicho kisha wote walitoweka ghafla na kumwacha Lucy akiwa ameketi kitandani kwa uoga. Lucy alijitupa kitandani akifikiria kisha kutizama mlango wa chumbani kwake akitamani kumfuata Jacob ila alisita kwa kuwa hakumtia machoni tokea walipokula chakula pamoja. Lucy alibaki akifikiria atamwambia nini Damien na taratibu alichukua simu yake pembezoni mwa kitanda kisha akijifunika na blanketi lake leusi vizuri. Avate. Lucy alisema kwa nguvu na taa za chumbani kwake zilijizima kisha kuchukua simu yake na kuanza kuperuzi hadi kuishia usingizini. Saa 9 usiku, Damien alikuwa amelala kitandani akimtizama Camila aliyekuwa amelala kwa kupoteza fahamu pembezoni mwake. Damien aliweka mkono shavuni kwa Camila na kuanza kumpapasa taratibu akifikiria na ghafla mkono wake uling'aa mwanga mwekundu ambao aliupeleka kwenye paji la uso la Camila na taratibu Camila aliguna kama mtu aliyekuwa usingizini baada ya kurudishiwa fahamu zake.
Damien alimtizama Camila aliyekuwa akiendelea kulala usingizi wa kawaida na ghafla upepo ulianza kuvuma ndani ya chumba hicho. Damien aliketi kitandani akikunja sura kwa hasira na macho yake yaling'aa rangi nyekundu akikagua ndani ya chumba na ghafla watu waliomtokea Lucy walisimama mbele yake. Sikumbuki lini nimewaalika kwangu. Ondokeni. Damien alisema kwa ukali akiwatizama watu hao waliokuwa wamesimama mbele yake kwa utulivu. Prince Eros, tumetumwa na Mfalme Hedone. Anataka kuongea na wewe. Mwanaume aliyeshikilia fimbo ya nyoka alisema na Damien alisimama kwa hasira macho yake yakizidi kung'aa. Nitakuja kuongea naye mwenyewe. Damien alisema na watu hao waligeuka na kutizamana japokuwa kofia zao zilificha nyuso zao. Anataka kuongea na wewe sasa hivi. Mwanaume wa katikati alisema kwa msisitizo kisha kunyanyua fimbo yake na kuigonga chini na ghafla wote walitoweka pamoja na Damien wakimwacha Camila akiwa bado usingizini. Lucy alikurupuka usingizini baada ya kusikia simu yake ikiita kwa nguvu na kwa haraka alichukua simu yake na aliona kuwa ni Trisha aliyekuwa akimpigia saa 12 asubuhi. Lucy alishusha pumzi kwa nguvu kwa kukereka kisha kufunga macho na ghafla shingo yake iling'aa mwanga mweupe mkali kisha kupokea simu. Hello. Lucy alisema kwa sauti ya kizee ya Bibi Lucia. Hello bibi, samahani kama nimekuamsha. Trisha alisema kwa kujishtukia akiwa ameketi kwenye kochi lake sebuleni. Unataka nini? Trisha alimsikia Bibi Lucia akimuuliza kwa ukali na kujikuta akijikuna kichwa kwa uoga. Sahani sana kwa usumbufu ila nilikuwa nina mambo nataka unisaidie kwa mume wangu. Najua ana mwanamke mwingine na ninataka arudishe penzi kwangu. Kama hutojali, mimi na Samira tutakuja dukani kwako mida ya saa 1 asubuhi. Trisha alijielezea kwa upole akitizama saa iliyokuwa imetundikwa ukutani. Uje na nywele chache za mume wako na usichelewe maana nina mambo ya kufanya. Trisha alimsikilia Bibi Lucia akisema na kisha kumshukuru kwa adabu na Bibi Lucia alimkatia simu. Trisha alikumbatia simu yake kifuani akifikiria na ghafla alimwona mume wake akiingia sebuleni akiwa amevaa mavazi ya kazi na mkononi mwake alikuwa ameshikilia helmet ya pikipiki. Unaenda wapi mapema yote hii? Trisha aliuliza kwa mshangao akimtizama Joshua aliyekuwa akifuata mlango wa kutoka nje. Ndo salamu hiyo. Naenda kufanya kazi baadaye. Joshua alisema kwa ukali kisha kufungua mlango wa nje na kuondoka. Trisha alisimama kwa mshtuko kisha kukimbilia nje na alimuona Moonwake akitoa pikipiki nje na kuondoka. Trisha alirudi ndani akihisi moyo wake kuumia akijiuliza amemfanya nini Mungu mpaka kuteswa na kila mwanaume anayekuwa naye. Trisha alichukua simu yake kisha kumpigia Bella akielekea chumbani kwake. Bella alikuwa amelala kitandani kwake aliposikia simu ikiita na taratibu alifungua macho kisha kupokea simu ya Trisha. Hello. Bella alisema kwa sauti ya usingizi kisha kuketi kitandani akijinyoosha. Bella, leo mimi na Samira tunaenda kwa Bibi Lucia. Kama vipi njoo twende wote. Trisha alisema akiingia chumbani kwake na Bella alishuka kitandani akipiga miayo. Mimi siendi tena kwa huyo bibi. Mambo yake siyataki tena. Bella alisema kwa msisitizo kisha kuchukua kanga kabatini kwake. Kwa nini useme hivyo wakati amekusaidia kupata mimba? Trisha aliuliza kwa mshangao akiketi kitandani kwake. Hajanisaidia chochote. Mimi sitaki mimbs tena, ndo maana sijalala na mtu yoyote hadi leo. Bella alisema akitundika kanga begani kwake kisha kuanza kuvaa malapa yake. What? Bibi Lucia alisema usipofanya hivyo kutakuwa na madhara makubwa. Trisha alisema kwa wasiwasi na Bella alifyonza kwa dharau. Sijafanya chochote na hakuna lolote lililonitokea. Nataka nianze kujiandaa bwana. Nina class baadaye. Bella alisema kwa msisitizo na pamoja waliagana na kukata simu. Bella alitoka nje ya chumba chake kwa kujivuta na moja kwa moja alikutanisha macho na Walter aliyekuwa akitoka chumbani kwa mama yake. Walter alitoa macho kwa uoga akimtizama Bella na Bella alikunja sura kwa mshangao kisha kutizama shingo ya Walter na aliona alikuwa na alama ya vidole kama mtu alikabwa.
Umefanya nini shingoni? Bella aliuliza akifunga mlango wa chumbani kwake na ghafla Walter alirudi chumbani kwa Esther kwa uoga na kujifungia ndani. Bella alikunja sura kwa mshtuko akijiuliza Walter ana shida gani, kisha taratibu alienda bafuni na kuanza kuoga akijiandaa kwenda chuo. Lucy alirudi kulala kitandani akiwa amevuta mdomo kwa kuamshwa na ghafla alisikia mlango wa chumbani kwake ukigongwa. Jacob. Lucy aliita kwa nguvu akigeuka na kulala kwa ubavu akitizama mlango. Ndiyo. Ni mimi. Jacob aliitikia nje ya mlango na ghafla Lucy aliketi kitandani kwake na kushika nywele zake zilizokuwa zimevurugika kwa kulala. Chris A. Lucy alisema kwa sauti ya chini na nywele zake zilijinyoosha na kukaa kirembo kisha kwa haraka alirudi kulala kitandani. Aperio, Lucy alisema kwa sauti ya chini na mlango wake ukijitoa komeo na funguo kufungua mlango. Ingia. Mlango uko wazi. Lucy alisema akiwa amelala kitandani na taratibu Jacob alifungua mlango na kuingia ndani akitabasamu. Lucy alitoa macho kwa mshangao akimtizama Jacob aliyekuwa amevaa vesti na boksa nyeusi akiwa na ngozi nyororo akiwa amependeza na nywele zake alizokuwa amezinyoa na kubakiza kidogo sana, na ndevu zake alizinyoa zote na kuacha duara kidogo. Staili ya o. Wow. Umependeza. Lucy alisema kwa mshangao kisha taratibu ndani ya blanketi alipeka mkono kwenye ua lake akitizama uso mtanashati wa Jacob. Asante sana. Yote ni wewe umesababisha. Jacob alisema kwa upole na Lucy aling'ata lipsi akisugua punje ya ua lake taratibu. Lucy alihisi msisimko ukimpanda akiendelea kusugua ua lake na Jacob alimtizama kwa shauku. Uko poa? Jacob aliuliza kwa wasiwasi akimtizama Lucy aliyekuwa akipumua kwa nguvu huku mkono wake ukichezacheza ndani ya blanketi na chuchu zake ngumu zilichoreka juu ya gauni lake la kulala. Hapana. Nina muda mrefu sana sijaguswa na mwanaume. Lucy alisema kwa sauti legevu na Jacob alimsogelea taratibu akimtizama kwa uchu. Ghafla Jacob alikamata blanketi na kumfunua Lucy na alimuona alikuwa ametanua miguu wazi akisugu punje ya ua lake. Jacob alihisi mbao yake ikituna kwa msisimko akimtizama Lucy akiizidi kutanua miguu akilalamika kimahaba. Njoo. Lucy alisema kwa sauti legevu akitizama mbao ya Jacob iliyochoreka ndani ya boksa. Jacob alitizama ua la Lucy na aliona unyevu telezi ukimshuka taratibu na kwa haraka alivua nguo zake zote akimtizama Lucy. Jacob alipanda kitandani akipeleka uso wake kwenye ua la Lucy ila Lucy alimkamata kumzuia. Niko tayari. Siwezi kungoja zaidi. Lucy alisema kwa msisitizo akumuweka Jacob katikati ya mguu yake vizuri. Lucy alizungusha kiuno kwa uchu na taratibu Jacob alikamata mbao yake na kuichezesha juu ya ua la Lucy. Shh. Nipe please. Lucy alilalamika kwa utamu na Jacob aliweka mbao yake kwenye punje ya ua la Lucy na kuzidi kumchezea. Lucy alizidi kuchanganyikiwa kwa hisia na taratibu Jacob alilenga mbao yake kwenye ua la Lucy. Lucy alijishika na kitandada akihisi kuchanganyikiwa akisikilizia mbao ya Jacob ikimuingilia na taratibu Jacob alinama na kumkumbatia akimpa penzi taratibu. Lucy alihisi raha zikimzidi kwa utamu na ghafla macho yake yaling'aa mwanga mweupe kwa msisimko. Jacob alibusu shingo ya Lucy akiendelea kumpa penzi taratibu bila kuona macho ya Lucy yaliyokuwa yanang'aa kwa msisimko. Saa 1 asubuhi, Camila alifungua macho taratibu akiwa kitandani kisha kugeuka akipiga miayo na ghafla alikunja sura kwa mshangao baada ya kumkosa Damien pembeni yake. Taratibu alishuka kitandani na kwenda jikoni akidhani labda Damien atakuwa anatengeneza kifungua kinywa ila hakumuona. Dame e. Damien e. Uko wapi? Camila aliita kwa nguvu akichungulia dirishani na kujikuta akizidi kustaajabu baada ya kuona gari la Damien likiwa limepakiwa nje. Camila alijikuta akistaajabu na kwa haraka alirudi chumbani na kuchukua simu yake kisha kumpigia Damien na ghafla alishtuka baada ya kuisikia ikiita kwenye meza ya vipodozi. Camila alikata simu akitizama simu ya Damien akijiuliza ni nini kinaendelea na taratibu alivua gauni lake la kulala kisha kuvaa suruali ya jeans, tisheti nyeupe pamoja na viatu aina ya sendo kisha kuchukua pochi yake iliyokuwa na hela alizopewa na Damien. Kamila alitoka nje ya nyumba akiwa amevaa pochi begani kwake na taratibu alitoka nje ya geti na kutizama barabarani kwa tabasamu. Baada ya kurudishia geti, Kamila alitoa simu yake kwenye pochi na kumwandikia Damien meseji iliyosema, nimetoka mara moja. Nataka nitizame mazingira kidogo, labda yatanisaidia kurudisha kumbukumbu zangu. Sitakaa sana. Kamila alituma meseji hiyo kwa Damien kisha kuanza kutembea barabarani taratibu akitabasamu. Kamila alitizama magari mengi yaliyokuwa yakipita barabarani na alisalimiana na kila mtu aliyepishana naye akiwa na tabasamu kubwa usoni. Baada ya kutembea kwa muda, Kamila aliona soko la mboga mboga mbele yake na kwa shauku alilifuata akihisi furaha kupishana na watu japokuwa hakumtambua mtu hata mmoja. Pata samaki fresh wamevuliwa asubuhi hii. Nazii. Karibuni nazii. Viungo viungo karibuni mpate viungo maridadi. Kamila alisikia sauti mbalimbali za wauzaji na kujikuta akitabasamu akikagua bidhaa mbalimbali na mwishowe alisimama kwa watu waliokuwa wakiuza samaki. Karibu dada mrembo. Tuna sato, sangara, perege, kambale, kibua, wewe tu. Muuzaji wa samaki alisema kwa uchangamfu akimuonyesha Kamila samaki wabichi mbalimbali waliokuwa mezani kwake. Wapi ni watamu? Nataka nimpikie mume wangu. Kamila alisema kwa tabasamu na muuzaji aliinama chini ya meza na kutoa samaki mkubwa aina ya sangara na kumuweka mezani. Ghafla Kamila alifuta tabasamu lake usoni akimtizama samaki huyo mkubwa aliyekuwa amechafuka damu kiasi. Kamila alitizama damu hiyo akihisi moyo wake kumdunda kwa kasi na ghafla tumbo lake lilinguruma kama mtu mwenye njaa kali. Umempenda eh? Nipe 20,000 na kuparulia na kukuoshea chapu. Hata ukitaka ni mkate nitakukatia. Muuzaji alisema kwa uchangamfu na taratibu Kamila alimgusa samaki huyo kisha kuchota damu kidogo kwenye kidole chake na kujikuta kitizama kidole chake kwa makini. Moyo wake ulimdunda kwa nguvu akijikuta anatamani kuonja damu hiyo kidoleni kwake bila kujua ni kwa nini. Taratibu Kamila alianza kusogeza kidole chenye damu ya samaki mdomoni mwake na muuzaji alibaki akiwa ameduaa akimtizama Kamila kwa mshangao. Mumeo anakula eh? Kamila alishtuka baada ya kusikia sauti ya kiume ikisema nyuma yake na kwa haraka aligeuka nyuma na kumuona mwanaume mrefu mtanashati akimtizama. Kamila alimtizama mwanaume huyo aliyekuwa na sura ya kitanashati yenye ndevu zilizonyolewa kwa usafi na mwilini kwake alikuwa amevaa suruali ya jeans nyeusi, tisheti nyeusi pamoja na bakobasi meusi ya ngozi na mkononi alikuwa ameshikilia mfuko wenye vitu. Umesema? Kamila aliuliza kwa kujishtukia na mwanaume huyo alitabasamu. Nimekusikia unataka kumpikia mumeo halafu umechagua samaki mkubwa mwanaume huyo alisema na Kamila alitabasamu kwa aibu. Oh. Si tutabakiza na wakupika siku nyingine. Kamila alisema kwa aibu na mwanaume huyo alitabasamu. Nikuoshe? Muuzaji aliuliza na Kamila alimtizama kwa haraka. Nitaosha mwenyewe. Wewe nifungie tu. Kamila alisema kwa upole na muuzaji huyo alivuta mfuko uliokuwa umetundikwa pembeni. Naitwa Jacob. Sijui kama unanikumbuka. Mwanaume huyo alisema na Kamila alikuna kichwa kwa kujishtukia. Samahani Sikumbuki mambo mengi siku hizi. Kamila alisema kwa aibu na muuzaji alimkabidhi mfuko uliowekewa samaki. Hata hivyo nimebadilika kidogo, sio rahisi kunikumbuka. Nilikuona kwenye duka la simu, mumeo alinipa hela baada ya kuniona nikihangaika na shida. Jacob alisema na Kamila alitoa macho kwa mshtuko. Oh my God. Ndiyo nakukumbuka. Wow. Umebadilika sana, inaonyesha mambo yanaendelea vizuri. Kamila alisema akifungua pochi yake kisha kutoa hela na kumkabidhi muuzaji. Ni kweli. Nahisi kama zile hela nilizopewa zilikuwa na kismati. Kuna mtu amenipokea nyumbani kwake na ninataka nimpikie chakula kizuri kama shukrani leo jioni. Jacob alisema kwa furaha na pamoja walianza kutembea taratibu wakizunguka sokoni.
Hongera sana. Nafurahi kuona jinsi ulivyobadilika. Hivi wewe ni mwenyeji huku? Kamila aliuliza kwa shauku na pamoja walisimama kwenye kibanda kilichokuwa kinauza machungwa. Ndiyo. Mimi ni mwenyeji sana huku. Kwa nini unauliza? Jaco aliuliza na pamoja walianza kuchagua machungwa mezani. Natafuta mtu wa kunionyesha mazingira ya huku, sijui utakubali. Kamila alisema kwa uchangamfu na Jacob alitabasamu. Of course nakubali. Nitakupeleka sehemu mpya kila siku mtu wangu akienda kazini. Jacob alisema kwa furaha na pamoja walitoa simu zao na kubadilishana namba za simu kisha kuendelea kuzunguka sokoni.